Yes, karibu tena mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nimekuja tena leo Gerard Victor Nguya, msimuliaji wa makala yenu katika kipindi cha The Point 5 kinachopatikana hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Leo tutakwenda kuangalia kitu gani kinachopelekea mahusiano mengi kuvunjika. Yaani nini kinachosababisha, kitu gani kikikosekana basi mahusiano ya watu wawili huenda yakavunjika. Na hapa nazungumzia mahusiano ya kimapenzi, ndugu msikilizaji, sio mahusiano ya baba na mtoto. Wakati mwingine pia yanaweza yakaingia, lakini hapa tumelenga moja kwa moja kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi. Swala la kwanza ni mawasiliano duni. Kama tunavyofahamu, kitu muhimu katika maisha ya mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano hujenga hisia zinazofanana kati ya mtu mmoja na mwingine. Mawasiliano mazuri yanakufanya uweze kuona uko pamoja na mwenzio. Sasa, mawasiliano yakiwa dhaifu au kunakuwa na ukosefu wa ufahamu na ujuzi wa kuwasiliana vizuri na mwenza wako, husababisha kutofautiana au kutokuelewana na pia mahusiano kuzorota. Kwa sababu kama wewe unashindwa kuwasiliana vizuri na mwenzio, unashindwa kuwasiliana, kumpa ile nafasi ya mawasiliano, kujadiliana, kwa sababu unapokuwa unawasiliana inakurahisishia wewe kuweza kuzisoma hisia za mwenzio, kuweza kuelewa mwenzio anawaza kitu gani. Sasa yanapokuwa hafifu, yanapokuwa duni, manake mambo hayo yanakosekana. Utashindwa kuelewa mwenzio anawaza nini, utashindwa kuelewa mwenzio ana hisia gani juu ya jambo gani. Kwa hiyo pia utashindwa kuelewa hisia za mwenzio. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kabisa mawasiliano duni ni kitu ambacho kinaweza kitatufanya mahusiano kuvunjika. Hivyo mpenzi msikilizaji, ninakuomba kabisa kwa moyo wangu wote, kama una tatizo la mawasiliano katika mahusiano yako, basi unapaswa ujirekebishe, kwa sababu jambo hilo linaweza likasababisha kuvunja mahusiano uliyokuwa nayo ambayo umetumia gharama kuyajenga. Okay, jambo la pili mpenzi msikilizaji tunalokwenda kuliangalia hapa, kutofautiana kimalengo na matarajio. Kama tunavyofahamu, kila mtu anapokuwa amezaliwa, anaishi, anakuwa na malengo yake, anakuwa na vipaumbele vyake, anakuwa na vitu ambavyo anavitaka katika maisha yake. Sasa basi, wewe unapoingia kwenye mahusiano na mwenzio, mnapaswa kufanana malengo, mnapaswa kufanana mitazamo. Wewe uwezi ukawa unawaza hivi, mwenzio anawaza vile, alafu ukafikiri mawasiliano au mahusiano hayo yakajengeka. Hilo jambo haliwezekani. Kutofautiana kwa malengo kunasababisha mahusiano kuvunjika. Kama tunavyofahamu, ndege wanaofanana ndio huruka pamoja. Kwa hiyo basi, ikiwa wenzi wawili, yani wewe na mwenzio, hamna malengo au matarajio yanayoendana, yanayolingana, mara nyingi huwa mnaweza kukabiliwa na changamoto katika kujenga maisha au mahusiano ya pamoja, kwa sababu kila mtu anakuwa na malengo yake, ana malengo yake binafsi, ana malengo yake mwenyewe. Na unaweza ukakuta wewe uliheshimu lengo la mwenzio au uheshimu tarajio la mwenzio. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mahusiano kwa kutarajia kwamba huyu niliyekuwa naye atanisaidia kufikia malengo yangu. Sasa unakuta wewe lengo lako mwenzio analiona halifai. Hapo mahusiano hayawezi kukua. Kwa hiyo unatakiwa, ili ujenge mahusiano mazuri, utafute mtu ambaye mnafanana kimalengo, utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia kufikia malengo yako, au yale matarajio unayoyatarajia katika maisha yako aweze kuyafanikisha.
Kama utashindwa kutambua au kama utashindwa kuchagua mtu ambaye mnayeweza kuendana kwenye malengo na matarajio, basi ujue hayo mahusiano hayana maisha marefu. Kwa hiyo wewe dada, wewe kaka, wewe mama, wewe baba ambaye hupo kwenye mahusiano leo hii, hebu jaribu kuangalia, je, mahusiano uliyokuwa nayo mnafanana kimalengo? Kwa sababu kutofautiana kunaweza kufanya mkashindwa kuelewana na kuweza kufikia lile tarajio unalolihitaji. Kwa hiyo ni vyema basi ukajichanganua wewe ulioko kwenye mahusiano kuangalia, je, tunaendana kimalengo? Kama mnaendana basi hewala, ndugu msikilizaji, unaweza ukaendelea na mahusiano hayo. Kama hamuendani, kama mnatofautiana malengo, basi unapaswa kuchukua hatua mapema ili usije ukapoteza muda ukaja kugundua baadaye wakati muda umeshakwenda na hiyo nafasi inakuwa haipo tena. Kwa hiyo jiangalie sasa, jichanganue sasa, jaribu kutazama ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Jambo la tatu, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni migogoro na kutokuelewana. Migogoro hii ni sehemu ya asili ya uhusiano wowote ule wa kibinadamu, kama vile wahenga ambavyo walisema kwamba kuna ule msemo wao ule wahenga walisema kwamba hata vyombo kabatini hugongana, sembuse wewe binadamu. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano migogoro haiepukiki, kwa sababu haukuzaliwa pamoja na huyo mtu. Ulikuwa kwenye maisha yako, alikuwa kwenye maisha yake, mkaja mkakutana pamoja. Kwa hiyo lazima kutakuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini migogoro ikizidi sana huwa inaleta ni matatizo. Kwa hiyo migogoro inatakiwa iwe inakuwepo, lakini sio ya kuzidi, kwa sababu kuna ile migogoro mizito kabisa. Unaweza ukakuta kwamba labda mtu arudi nyumbani au anarudi usiku wa manane, hakupi maelezo yanayoeleweka. Migogoro kama hiyo sio ya kawaida. Ukiona vitu kama hivyo ujue tayari mahusiano yapo katika hatari kubwa sana ya kuvunjika. Lakini kuna ile migogoro ya kawaida ambayo haipokeki, wakati mwingine ndio inakuza mapenzi au ndio inakuza mahusiano. Lakini sio ile iliyozidi kupitiliza kwamba ya kutokuheshimiana, kusalitiana, kutokujaliana kihisia, kwa sababu unakuta labda mwenzio ana jambo lake, wewe unalichukulia kawaida. Kwa hiyo matokeo yake utakuta mikwaruzano inakuwa mingi mingi mingi, mwisho wa siku mahusiano hayo huvunjika. Kwa hiyo basi, ndugu msikilizaji wa Simulizi Arena, unatakiwa kuelewa kwamba migogoro na kutokuelewana huwa vinapelekea mahusiano mengi ama ndoa nyingi kuvunjika. Na kama binadamu au kama mtu ambaye umekuwa kiakili, unapaswa utafute namna nzuri ya kuweza kutatua migogoro yako katika mahusiano ili kuweza kujenga uhusiano thabiti, kwa sababu utakapokuwa na namna mbaya au utakapokuwa unapuuza migogoro, basi kaa ukijua upo hatarini kabisa kuvunja mahusiano yako, iwe wewe kaka, iwe wewe dada, mama au baba. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na migogoro hiyo inayotokea katika mahusiano yenu. Okay. Jambo la nne, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kutokuwa na uhuru wa kibinafsi. Kutokuwa na uhuru wa kibinafsi. Jamani, kama tunavyojua mahusiano ama ndoa sio jela kuweza kumfanya mtu akose uhuru wa kibinafsi. Kila mtu anahitaji kuwa na uhuru wa kibinafsi. Kwa mfano, nahitaji kuwa na marafiki wa kupiga nao story, lakini mahusiano yangu yasinifanye basi nikakosa ile nafasi ya kuweza kukaa na marafiki na kupiga story. Hicho kitapelekea kuona kama mahusiano hayo ni jela, ni mateso. Huwezi kuenjoy kwa sababu huwezi ukawa unaongea na mtu mmoja tu kila siku. Hilo jambo haliwezekani. Hapa sasa kwa sisi watoto wa kiume, Tunakuwa tunaweka wivu mbele kiasi cha kwamba hatuamini kabisa kwamba huyu mtu wangu anaweza akawa na watu wengine wakaongea tu mambo mengine yanayohusiana na maisha, wakapiga story na vitu kama hivyo. Tunakuwa ni watu wa kuwabana sana hawa wadada. Tunakuwa tunawabana wapenzi wetu kiasi cha kwamba mtu unajikuta kama uko vile jela. Mahusiano hauyaenjoy, unaboreka. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba tutambue mahusiano yetu hayawezi kuharibu uhuru wetu binafsi. Lakini sasa kwenye uhuru hapa tujaribu kuwa makini, maana watu wengine neno uhuru wanalitumia vibaya. Nasikia kwamba anaenda zake kujirusha huko usiku wa manane, anarudi anakuambia natakiwa kuwa na uhuru binafsi. Sasa huo sio uhuru binafsi. Huo ni uonevu wa kihisia. Kwamba unajua kabisa upo kwenye mahusiano na mtu, hicho unachokifanya kinamuumiza, alafu unakifanya kwa kujitetea kwamba unataka uhuru binafsi. Hapana, kwa sababu kuna wale dada zetu wale unaweza ukakuta wana vikundi vyao, wanaandaa mtoko, mtu unatoka huko unaenda unakaa siku mbili na unamwacha mwenzio huko nyumbani, unategemea atakuwa katika hali gani? Huo sio uhuru wa kibinafsi, huo ni uonevu na unyanyasaji wa kihisia. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa na uhuru binafsi ya kwamba upate nafasi ya kwenda kuongea na marafiki, lakini muongee mambo mazuri, mambo ambayo hayataingilia mahusiano yako, mambo ambayo hayatavunja mahusiano yako, wala kuhatarisha chochote katika mahusiano yako. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye mahusiano, jaribu kupeana ule uhuru binafsi, mtu ajisikie huru katika kufanya mambo, lakini uhuru binafsi usitumike vibaya. Sawa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, maana huu uhuru binafsi bwana una mambo mengi. Kwa hiyo uhuru binafsi uheshimu mahusiano. Okay. Jambo la tano na la mwisho, uaminifu na usaliti. Tunapozungumzia uaminifu, ni jambo au ni hali ya kuwa mkweli juu ya jambo fulani. Sasa wewe unaingia kwenye mahusiano alafu unakosa uaminifu. Nafikiri tunafahamu hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa katika maisha kama hakuna uaminifu. Hata kama unafanya biashara na mwenzio, lakini kwenye masuala ya fedha unakosa uaminifu, jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Hivyo hivyo kwenye mahusiano unapokosa kuwa mwaminifu, kwa mfano unaaga nyumbani, bwana leo ninakwenda ofisini, badala ya kwenda ofisini umetoka umeelekea sehemu nyingine kwenye mihangaiko yako mingine. Linakukuta jambo huko, mwenzi wako anapata taarifa kwamba yuko sehemu fulani amepata tatizo fulani. Unatengeneza maumivu juu ya mwenzio. Sasa waza, je, hapo utakuwa unajenga mahusiano au unaharibu mahusiano? Kwa hiyo unapaswa kuwa mwaminifu, Kuwa mwaminifu kwa mwenzio, kuto kufanya usaliti. Unakaa na mtu nyumbani, anakuhudumia, anakufanyia kila kitu, lakini bado unatoka unakwenda kumsaliti na mtu mwingine. Hilo jambo huwa linaharibu sana mahusiano. Je, kwa nini unasaliti? Unapaswa kujiuliza, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya haya matendo kwa sababu ya kuwaiga marafiki, kwa sababu ya kuendana na ulimwengu, kama vile ambavyo zamani walikuwa wanasema sijui mwanamke mafiga matatu. I say, hicho kitu ni kibaya sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waaminifu ili kujenga mahusiano yetu. Wewe kaka, wewe dada, zingatia hilo jambo, sawa? Na usiwe msaliti kwenye hayo mahusiano, kwa sababu ukiwa msaliti, ukikosa uaminifu, kama ilivyokuwa au kama ilivyo ada, lazima utavunja mahusiano yako. Kwa hiyo ninachokuomba, zingatia hayo mambo matano, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ili kuweza kulinda mahusiano uliokuwa nayo, ili kuweza kulinda ndoa yako, ili kuweza kuishi vizuri na mwenza wako.
Hapa napenda kuainisha haraka haraka mambo ambayo tulijadili kuhusiana na namna gani mahusiano ama ndoa zinaweza kuvunjika katika jamii zetu. Kwa hiyo ningependa kurudia haraka haraka. Namba moja tulisema mawasiliano duni, mpenzi msikilizaji. Kama tulivyojadili, mawasiliano ni muhimu. Sasa yanapokuwa duni, unaashiria, unahatarisha uvunjifu wa mahusiano yako. Kwa hiyo unatakiwa uongeze mawasiliano na mwenza wako ili kuweza kuelewa hisia za mwenzio na kuweza kwenda pamoja katika mahusiano yenu. Kutofautiana kimalengo na matarajio. Okay. Kama unajiona upo katika mahusiano ambayo malengo yenu ya wewe na mwenza wako hayaendani au kila mtu ana matarajio yake katika hayo mahusiano, basi inabidi uchukue hatua mapema kuachana na hayo mahusiano, kwa sababu hivyo vitu havitawafikisha mbali. Hivyo vitu vitafanya mahusiano yenu kuvunjika. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kama hauendani, kama mnaweza kufanya adjustment ili muweze kuendana kwenye malengo yenu au matarajio yenu, basi mnaweza kufanya. Lakini kama mnaona haiwezekani kuadjust na kuweza kufanya malengo ya pamoja au kuwa na matarajio ya pamoja, inabidi mahusiano hayo myasitishe, kwa sababu hayatakuwa na maisha marefu. Jambo la tatu tukaliangalia hapa ni migogoro na kutokuelewana. Kama ambavyo tuliona kwamba migogoro ipo katika mahusiano kwa sababu kila mtu ametoka katika jamii yake, kila mtu amekuwa kivyake, amekuja kukutana tu na kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo kugombana gombana kupo, lakini sio kugombana sana, kwa sababu kugombana sana kunaashiria kwamba nyinyi hamwezi kuelewana, hamwezi kuheshimiana, kwa sababu ukiheshimiana migogoro kuna namna nzuri ya kuweza kuiweka sawa. Kwa hiyo ili kuweza kufanya mahusiano yawe mazuri kabisa, jifunze namna ya kutatua migogoro yako. Usidharau hata mgogoro mdogo, kwa sababu kwa hao wenzetu anaweza akakwambia jambo ukaliona dogo, lakini kwake likawa kubwa. Kwa hiyo jifunze kutatua migogoro kwa namna nzuri, kwa sababu migogoro na kutokuelewana kunapelekea kuvunja mahusiano ama ndoa ambayo uliitengeneza kwa muda mrefu. Jambo la nne, tukasema kutokuwa na uhuru wa kibinafsi. Ukijiona unakosa uhuru wako binafsi, ujue katika mahusiano hayo hautakuwa na maisha marefu ya hayo mahusiano. Kwa hiyo ili kuweza kujenga, unatakiwa umpe mwenza wako uhuru binafsi, awe na uhuru binafsi. Lakini pia uhuru binafsi, mpenzi msikilizaji, tusiutumie vibaya tukaanza kufanya mambo ya ajabu tukasingizia tunatakiwa tupate uhuru binafsi. Hapana. Unatakiwa utumie uhuru binafsi katika namna nzuri, ili uweze kupata mawazo mapya, ili uweze kupata mawazo mapya na pia kuweza kujenga mahusiano yako vizuri. Jambo la tano na la mwisho tukasema uaminifu na usaliti, kwamba unapaswa kuwa mwaminifu, unapaswa kuto kuwa msaliti, kwa sababu kusaliti ama kukosa uaminifu kunapelekea mahusiano kuvunjika. Kwa hiyo ili kutunza mahusiano yako, ili kuyalinda mahusiano yako, unapaswa kuwa mwaminifu na kuacha usaliti. Kwa sababu uaminifu na usaliti vikikosekana, mahusiano hayo ni lazima yatavunjika. Okay. Napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza tena. Mimi mtangazaji wenu Gerard Victor Nguya, ambaye kama kawaida yangu najua napatikana kwa namba 0693 44 90 30 hapa hapa kutoka Simulizi Arena. Kwa hivyo ninachokuomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment, kwa sababu komenti zako zinaweza kutusaidia kujua ni namna gani jamii imeweza kulipokea jambo letu. Maana tupo kwa ajili ya kupeana maarifa na ujuzi mbalimbali na mambo ambayo yanaweza kutusaidia kutatua changamoto zetu katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa hiyo ninachokuomba mpenzi msikilizaji, share, like na comment ili uweze kutusaidia kutengeneza makala hizi nyingi nyingi zaidi, tuweze kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri, tuweze kutatua matatizo yetu, tuweze kuwa na maisha mazuri ambayo tunayahitaji na tunayatarajia. Okay, asante, tutakutana tena katika kipindi kijacho. Nashukuru.